Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakuletea mpenzi mtazamaji habari kwa karibu zaidi kuliko zinavyotangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Habari kubwa jijini Dar es Salaam kwa siku ya leo ni mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Kairuki Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Kuwaletea basi mahafali haya naitwa Pascal Mayalla, karibuni sana.
Mamlaka niliyokabidhiwa natangaza mkusanyiko huu wa mahafali ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu Hubert Kairuki.
Na baada ya mahafali haya kukamilika, tulipata bahati kidogo ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa chuo hiki kikuu cha Hubert Kairuki, akiweko kansela mwenyewe Profesa Dr. Salim Ahmed Sallim. Labda Mheshimiwa Chancellor, una nini la kuelezea kuhusu mahafali haya ya chuo kikuu cha Hubert Kairuki?
Kwanza ni kuthibitisha kukua kwa chuo chenyewe. Pili, kwamba hapa tunasaidia nguvu za taifa. Madaktari kadhaa wamemaliza udaktari wao, manasi mbalimbali. Kwa hivyo kwa kweli hichi ni chuo tunajivunia sisi kwa sababu tufika mbali. Tumeanza mbali, sasa tumefika mbali. Nadhani ni vizuri kumkumbuka muasisi wa chuo hichi. Kwa hivyo siku ya furaha, siku ya furaha kwa wakufunzi, siku ya furaha kwa wanafunzi, siku ya furaha kwa wote wanaohusika na siku ya furaha binafsi pia.
Wahusika wengine watatu ambao nao nitazungumza nao kidogo kidogo, nikianzia kwa mama. Mahafali haya labda yana maana gani sasa kwa chuo chako cha Hubert Kairuki?
Mahafali haya yana maana kubwa sana kwa sababu tumeona watoto wetu wanaenda kutoa huduma huko kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini masomo ambayo waliyapata hapa wataenda kuyatumia vizuri kule watakapokuwa.
Kitu cha muhimu sana kwamba tukumbuke, ingawa sisi ni chuo ambacho tunasema cha binafsi, lakini wakufunzi na taaluma wote wanaotoka hapa wanakwenda kutumikia umma wetu wa Tanzania. Na mimi nashukuru kila napokwenda naambiwa kwa kweli wanafunzi waliotoka chuo hiki cha HKMU wanafanya vizuri sana. Na kama ulivyosikia leo pia hatusimami, tunaendelea kupanua, na sasa tumeanzisha mafunzo na huduma za kuchuja mafigo, tunaingia mpaka kwenye assisted delivery ambayo ni IVF. Kwa hiyo tunazidi kuendelea mbele, na kama ulivyosikia leo kwa muhtasari, pia tuna mpango wa kufungua kampasi mpya. Kwa hiyo kwa kweli ni siku ya furaha sana kwamba leo imeonyesha mafanikio ya mwaka huu, lakini pia ndio mwanzo wa mafanikio mengine yajayo.
Mimi ni mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu. Ndio.
Una Bila kuongelea sasa mahafali haya, na kwa sababu mwaka hadi mwaka mnazidi kupata mafanikio.
Nafikiri kama alivyosema mwenyekiti wa bodi na makamu mkuu wa chuo, leo ni siku ya furaha na ni siku ya kujivunia, lakini cha muhimu ni siku ya kuonyesha pia mchango wa sekta binafsi. Kama ambavyo unajua chuo cha Hubert Kairuki kimeanzishwa kwa kumbukumbu ya mwanzilishi wa chuo hiki marehemu Profesa Hubert Kairuki. Lakini ndoto ya mtu binafsi imeweza kuanzisha chuo ambacho sasa kinatoa mchango mkubwa katika sekta ya elimu, hasa elimu ya afya tiba. Kwa inaonyesha mchango mkubwa wa sekta binafsi katika kukuza utoaji wa elimu Tanzania, hasa katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunatoa mchango, tunajivunia matunda ya mchango wetu, na leo ni sehemu ya sherehe ya kusema matunda yetu yanaenda kutumikia jamii kama ambavyo amesema makamu mkuu wa chuo.
Pia tulipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wahitimu wa mahafali haya, na dada mbele yangu atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Dr. Ukundi Benson, ni mhitimu wa kiwanda cha daktari hapa Kairuki.
Hebu tueleze Dr. Ukundi, kwanza unajisikiaje kuhitimu kuwa daktari?
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa safari haikuwa ni rahisi sana, ilikuwa ni ngumu, lakini tumefanikiwa. Tumejitahidi kwa bidii na tumefanikiwa.
Tunaendelea kutafuta baadhi ya wahitimu na kuzungumza nao, na mhitimu mwingine mbele yangu. Dada, unaitwa nani jina?
Naitwa Hilda Ruth Alan Shaw.
Hilda, umehitimu kwenye fani gani?
Udaktari.
Unajisikiaje kwanza kuhitimu?
Furaha sana, furaha sana.
Mama ni Mama Hilda.
Ndiyo Mama Hilda,
Mama, unajisikiaje mtoto anakuwa daktari?
nina furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante, asante.
Basi watazamaji, hali ndio ilivyo katika mahafali haya ya Chuo Kikuu cha Hubert Kairuki. Jamani, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wahitimu, na mhitimu mwingine mbele yangu anaonekana kama ni mama na maua na watoto na baba. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Haika Mrs. Eden Mashayo.
Na huyu ni Mister.
Ndio.
Na hawa ni watoto. Ulikuwa unasoma degree gani?
Nilikuwa nafanya Masters of Science in Public Health.
Watazamaji, kwanza hii ni habari kubwa na habari nzuri, kwa sababu sio vyuo vingi binafsi vinaweza vikatoa utaalamu wa masters, lakini pia pamoja na kwamba mnazisikia degree zinazoitwa masters, kuna masters na masters. Ukiingia kwenye masters ya medicine au masters ya udaktari ni moja ya masters ngumu kweli kweli. Wewe dada, umewezaje kufanya mpaka masters?
Kwa kweli mimi ni muuguzi, lakini katika jitihada zangu niliona ni vyema nisome nijiendeleze ili kuhudumia jamii yetu ya Watanzania inayohitaji huduma ya afya. Na Mungu ndiye aliyeniwezesha kwa yote haya.
Na wewe umewezaje kusoma na una watoto wadogo namna hiyo, wakati tunajua shule na familia ni changamoto?
Ni kweli changamoto, lakini kwa ushirikiano mzuri wa baba na watoto pamoja tunaweza.
Na baba, nieleze jina lako, unaitwa
Mimi naitwa Aiden Mashayo.
Eden. Umewezaje kwanza kumruhusu mke wako kusoma? Kwa sababu mababa wengi hii kazi ya kusoma inapunguza kidogo majukumu yake ya familia. Umewezaje kukubali mke asome na mpaka leo ana graduate?
Kwa kweli unapoingia kwenye fani yoyote, sana sana fani ya udaktari au fani ya uuguzi, ni vizuri kujiendeleza. Kwa kutambua hilo na kuona kiu aliyokuwa nayo ya kuweza kusaidia wananchi wengi iwezekanavyo, basi ikabidi kumruhusu, na sasa hivi nafurahia matunda. Asante.
Hii jamani ni habari njema kwa sisi ambao ni wanaume. Wake zetu wanapotaka kusoma jamani, tuwaruhusu. Mnaona sasa familia inapendezea, inapata mafanikio mengi kwa mama kupata elimu na baba anaruhusu. Tunaendelea kuzungumza na wahitimu mbalimbali wa chuo hiki cha Hubert Kairuki, na nina mhitimu mwingine mbele yangu namuona hapa mrefu mrefu. Mhitimu atanitambulisha jina. Dada, unaitwa nani?
Irene Camille Karamaga.
Irene?
Camille Karamaga.
Irene Karma. Umehitimu kwenye fani gani?
Udaktari.
Wa medicine. Watazamaji, madaktari wengine wanaonekana kama mamisi. Udaktari ni kozi ngumu mno. Irene, udaktari ni kozi ngumu mno, wewe unaonekana kama miss miss. Umewezaje kusoma na kufanikiwa mpaka kuhitimu?
Ni jitihada pamoja na wazazi kusaidia na Mungu pia.
Na uko na mama. Mama unaitwa nani?
Naitwa Devota Mdachi, ni binti yangu wa kwanza.
Devota, huyu ni binti yako? Watu wakikuona wasemi ni mdogo wako kweli? Yaani mama na binti karibu mnafanania.
Ni kweli, ni kweli.
Unajisikiaje mwanao kuhitimu?
Sina maneno, sina la kusema kwa kweli. Nimefurahi sana. Amemaliza shule, degree ya udaktari ni degree ambayo ni ngumu sana, lakini kwa kweli ameipa familia yetu heshima sana. Nafurahi sana. Asante.
Mama nzima. Mama, habari za siku?
Nzuri sana.
Jamani, uko wapi?
Mimi niko Botswana.
Lakini nimekuja kwenye graduation ya mwanangu, bado naishi huko huko.
Rudi sasa hivi dokta. Yuko binti yetu hapa?
Yuko Dalila, amegraduate.
Amegraduate hapa? Mtoto wetu.
Dalila, Dalila ndi.
Na watazamaji, miongoni mwa wahitimu ambao wamefanya vizuri ni mhitimu ambaye atanitambulisha jina. Unaitwa nani?
Dalilah Mwindadi.
Hebu niambie kwanza, nasikia wewe ni mmoja wa best student.
Ndio, mimi ni mmoja wa best students leo.
Ni what so special ambacho umefanya hapa mpaka umekuwa the best?
Nothing more, just hard work na Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Jamani, kama nilivyoeleza, kwanza unajisikiaje kuhitimu udaktari?
Na nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, na washukuru wazazi wangu, nina furaha mno. I can't explain in words, na furaha sana.
Watazamaji, bahati nzuri pia namfahamu kidogo Dalila, ni mtoto wa daktari, yani baba yake ni daktari na yeye pia ni daktari. Kwa hiyo kuna uwezekano, kuna possibility kati ya uhusiano wa baba kuwa daktari na mtoto kuja kuwa daktari. Unahisi kwamba udaktari wa baba umekusaidia kidogo kwenye kufanya vizuri na kuwa?
Ndiyo sana, baba yangu ni daktari, mama yangu ni nesi, ni role models wangu, wameniongoza, wameninyoosha, imesaidia sana, wamenisaidia sana mpaka mimi leo nimemaliza leo. Asante sana.
Jamani watazamaji, nadhani kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku hii ya leo katika mahafali ya chuo hiki cha Hubert Kairuki. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.